Leo ni throwback of course, so leo kupitia trending za Minitalk tupo na producer mkongwe kutoka hapa Tanzania anaitwa Mazuuu. Tunafahamu zile smash hit nyingi ambazo zimeweza kutoka throwback kidogo zimetengenezwa na Mazuuu kupitia studio yake ya Mazuurecords. So leo tupo naye kupitia trending za Minitalk. Producer Mazuuu, kuna vitu vingi sana ambavyo umeweza kuvifanya hapo mwanzoni, lakini leo acha tuzungumzie hili ambalo raia pia wangependa kulifahamu kuhusiana na msanii wako Rich Mavoko. Tunafahamu kabla ya kwenda pale WCB tuliona track zake ambazo alikuwa akitoka nazo zile smash hit kabisa ilikuwa ukizitengeneza wewe. Sasa wakati yupo WCB is okay, ilikuwa tunafahamu tayari yupo katika uongozi mwingine, lakini wengi waliamini kwamba atakapotoka pale WCB basi moja kwa moja ataweza kurudi kwako na kuweza kufanya naye kazi. Tumeona haipo hivyo kwa sasa, yani Rich Mavoko amekuwa yuko mbali kidogo na wewe. So hii watu wanatafsiri ni kwamba kama hauna mawasiliano naye vizuri hivi Rich Mavoko, na ndio maana hatuoni kuweza kufanya naye kazi kama ilivyo kipindi cha mwanzo. Ama ipoje hii, producer Mazuuu?
Rich Mavoko ni mdogo wangu. Naomba tu nikufahamishe leo uweze kujua Rich Mavoko nilimlea toka hajawahi kuitwa Rich Mavoko. Alikuwa ni dancer. Alikuwa ni dancer anacheza kwenye zile makempu yale, mashindano ya makempu yale. Rich alikuwa ni dancer mzuri sana na alikuwa ni kila anapopanda kwenye stage lazima ashinde, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye machachari sana kitaani kwetu, na maisha yake yote alikuwepo nyumbani kwangu, naweza kusema atazurula, atakwenda, atarudi, lakini ataishia nyumbani. Kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye hata mimi nilimshawishi sana. Rich alikuwa anapenda mziki wa R&B na leo hii anafanya Bongo Flava kwa sababu ya mimi kumpigia kelele sana ahame mziki wa R&B na aje mziki wa Bongo Flava, na leo hii umempa heshima kubwa na yule pale. Toka alikuwa akifanya mziki mimi sifanyi, na baadaye nikaamua mimi kuanza kufanya music, na baadaye nikaja nikamleta tena kwenye game akawa star. Kwa hiyo angalia reference hapo ambayo ipo. Nilimlea Rich akiwa sio msanii, na yeye Rich alikuwa akinijua mimi sio producer. Alikuwa anakuja kwangu kama brother, na tulikuwa tunaishi tu kama watu ambao huyu ni mtu na mdogo wake. Na baadaye Rich anaanza mziki, mimi sifanyi production. Nilikuwa nipo katika shughuli zangu na sekta nyingine, Rich anakuja kwangu kunisikilizisha ngoma. Na baadaye mimi nimekuja kuwa producer, Rich anashangaa mwenyewe pia, anaona da bro, umeamua kufanya mziki, basi naomba nibariki bro. Namrudisha Rich, anakaa pale juu anakuwa star. Kwa hiyo alivyoondoka Wasafi, mimi furaha yangu ni kuona Rich anaendelea, sio kumuona tena anaanza kurudi tena kuanza kulalamika bro, sijui ilikuwaje. Kwa maana ulimwengu wa maproducer umekuwa mpana, kwa hiyo kila producer ana uwezo wa kufanya naye kazi na akafanikiwa. Sasa hivi Rich ni star na tunaamini anaweza akafanya kitu kikubwa na producer yoyote yule. Isiwekwe zana kwamba Rich ni wa Mazuuu peke yake, hapana. Hata mimi kabla sijaanza kufanya kazi na Rich, Rich alikuja nyumbani akiwa kama mdogo wangu, na baadaye nilimchukua Rich tena akirudi kwangu kama producer. Sasa jiulize, alikuwa niko naye kama mshikaji au kama mdogo wangu, tuko nyumbani, mimi sio producer, na baadaye anarudi kwangu kama producer. Na hata sasa hivi huko aliko yuko mikono salama, anafanya kazi na producer ambaye pia ni damu yangu, Abidadi, yuko vizuri, anafanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo hatuna tofauti yoyote na Rich Mavoko, na naamini muda wowote tuna uwezo wa kufanya naye kazi yoyote ile, kama endapo nitaamua au yeye ataamua. Na tuko na ukaribu mzuri tu, tunawasiliana na bado tuko na ushikaji wote ule.
Oh yeah, huyo ni producer Mazuuu ambaye leo kaweza kutuambia vitu vingi sana kuhusiana na msanii wake Rich Mavoko. Sasa na leo ni throwback, so tuko na sio mbaya kama tutaweza ku throwback kinamna hiyo hapo. So kwa update zaidi usiache kufuatilia MiniTalkTz hapa hapa. Kama bado hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi, lakini pia unaweza kulike, kucomment pamoja na kushare kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kama MiniTalkTz. Mimi naitwa Ludo.